Haya, tuende katika kule sehemu za Busia ambapo mtazamaji ni kwamba madereva na wafanyabiashara hasa wale madereva wa mabasi ya kubeba abiria kutoka kule Nairobi, Mombasa, wamedai kwamba kituo cha kupima mizani pale Busia kimeanza kuharibu biashara yao kufuatia kuombwa mlungula ama rushwa ya juu zaidi. Wanasema kwamba licha ya wao kuvumilia, wamekuwa wakiombwa kidogo tu, lakini mara hii kuanzia 30,000, 50,000 sasa kitumbua kimeingia mchanga. Na sasa wanataka serikali kupitia zile asasi muhimu kama vile EACC kuingilia kati ili kunusuru kile kidogo ambacho wanakipata katika kituo hicho.
Wakiongea na waandishi wa habari katika kituo hicho, wamesema kwa mienendo hiyo imelemaza pakubwa biashara yao, huku wengi wakisalia kukadiria hasara.
Saa hizi Climax imepita hapa bila kupimwa, imepimwa nje.
Bila kupimwa.
Hii gari imelala kutoka Jumamosi, iko hapa na abiria.
Na nilikuwa naenda.
Kulingana na mmoja wa mameneja mabasi ya Simba Coach Hussein Kaka, meneja ya kituo hicho anawalazimisha madereva magari hayo kulipa shilingi 10,000 huku wala matrela ya kubeba miwa shilingi 50,000 au faini ya shilingi 200,000, hali ambayo ni hasara kubwa kwa biashara hizo.
Hii weighbridge ya Busia imekuwa kituo ya kuchanga pesa, si ya kufanya kazi na kunyanyasa wananchi wa nchi jirani pamoja na wananchi wa Kenya. Kuna manager hapa, usipo comply na yeye wewe utashikwa, utaletwa na wanatempa na hii mizani yao, tonnage inakuwa juu. Hii weighbridge usipo comply, kila basi wanataka tulipe shilingi 10,000 ndio usikanyage kwa mizani. Hii basi imeshikwa hapa Jumamosi kwa sababu wamekosa kucomply, wanataka 10,000 kwa kila basi ipite nje. Wameshika hii basi imelipa fine ya 200,000. Tuko na evidence kwa simu. Sasa kama hii weighbridge itaendelea kuwa hapa kutunyanyasa na hii pandemic corona, serikali wako wapi na wananchi wao?
Aidha, amekosoa mamlaka ya KeNHA kwa kuanzisha mfumo wa kupima magari ya abiria, huku akitaja kuwa unachelewesha wateja na kutumia mbinu hiyo kuwanyanyasa.
Abiria wanachelewa kwa laini, matrela zinafungia mabasi. Sijaona Uganda kama basi inapimwa. Sasa hata basi inabeba abiria 20, 18, wanapima ya kitu gani? Sisi tumechoka kunyanyaswa. Wawache tufanye biashara, tulipie ushuru serikali ya Kenya. Na kama wanataka tufanye corruption, basi watuambie tufanye corruption. Wakati basi imeshikwa ilikuwa na abiria 18, walisema imezidi tani 7. Basi gani inaweza zidi tani 7? Wakapiga fine 200,000. Yeye anataka ajaze mfuko wake. Kwani sisi tunamfanyia yeye? Sisi ile faida yenye kidogo tunapata tumpe yeye.
Baadhi ya madereva ambao wamezuiliwa na maafisa ya kituo hicho wamesema kuwa wamewekewa makosa kubeba uzani kupita kiasi baada ya kudinda kutoa mlungula.
Mimi naitwa Ahmed, naendesha hiyo. Mimi dereva hiyo gari ya Classic. Nimeshikwa hapa kutoka siku ya Jumamosi. Nimeambia basi imepitisha tani 7. Ambapo tani 7 sio rahisi basi kupitisha tani 7, itakuwa sijui umebeba nini hiyo mpaka upitishe tani 7. Kwenda wameniambia nigeuze gari, wamenichukua license nirudishe gari hapa. Tena nimekimbizwa na pickup ya kwamba labda naweza kimbia. Lakini sasa hivi nimeona gari ya Climax inapita hapa inaenda zake. Kwa hiyo bridge ina mapendeleo ambapo naona sio haki. Kama ni mabasi zipime, kila basi zote zipime. Kama kuna baadhi ya mabasi zipime, basi basi zote zifai kuingia kwa weighbridge. Pita Webuye uko sawa, unapita Gilgil uko sawa, ukifika hapa inakuwa excess. Kama mfano hujaelewana na wao ya kuwa utapita nje, itakuwa basi hauna budi, lazima ukanyage mizani na utafutiwe makosa.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mkuu wa upelelezi nchini George Kinoti kuingilia kati na kuchunguza maafisa wa kituo hicho.
Tunaomba hii weighbridge ya Busia aidha itolewe DCI Kinoti, hii kitu itolewe Busia. Ni malalamiko ya watu wa Kenya mzima na Uganda na nchi jirani yote. Manager tulipoingia hapa ametoroka na gari yake. Kama yeye hana makosa, kwa nini huyo manager weighbridge anatoroka? Serikali isipochukua hatua, itakuwa serikali inataka corruption iendelee. Tulikataa kucomply na huyu manager anataka 10,000 kwa kila basi. Tumekataa kucomply na yeye, amechukua hiyo basi kotini. Hiyo lori ya miwa imekataa kucomply na yeye, anataka kila lori moja 50,000, ameleta hapo. Tunasema afadhali tulipe serikali hata 500,000, lakini hatutampa yeye.
Hata hivyo, meneja ya kituo hicho amechana mbuga kutumia gari lake, japo afisa mkuu wa mawasiliano wa KENHA Charles Njogu amesema kuwa amejizatiti kuhakikisha kwa watumiaji wa barabara kuu wanafuata masharti kwa manufaa ya usalama wao. Ni baadhi ya malalamishi kutoka kwa madereva na wafanyabiashara wa magari za abiria. Wanasema kwamba kituo hiki kimekumbwa na ufisadi, haswa lawama yao inaelekezwa kwa meneja msimamizi. Na sasa wanaitaka idara husika kuingilia kati na kuchukua hatua kali za kisheria. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante kukaa Robert Malala. Robert Malala kutoka kituo cha kupima mizani Busia. Natumai kwamba zile asasi muhimu zinazostahili kuchunguza madai hayo zimesikia. Haya, kesho ni mbichi na mbivu katika sehemu fulani.